Wa Jamhuri wa Kenya Daktari William Samoei Ruto, Gavana wa Migori ama Kajiado, Kajiado, His Excellency Ole Lenku na wabunge wenzangu na Wamasai wote, hamjamboni watu ya Kajiado, tusalimiane kwa mkono. Mheshimiwa Rais, mambo ya siasa ni ngumu, mambo ya siasa ni ngumu. Mheshimiwa Rais, nimeshangaa sana. Nimeona hapa Mheshimiwa Memusi ameongea, amesema anataka umalize tamu yako ya mbili, tupate mtu ambaye anafata nyayo zako na anafanya kazi kama wewe. Na nimekuwa nimeongea na yeye the whole of last week, hata wakati tulikuwa tunabadilisha makamati tumeongea, na aliniambia hiyo mtu ni wewe. Sasa hiyo amekuja hapa, hawezi kusema jina yangu. Your Excellency, hawezi kusema jina yangu. Mimi nimeshangaa sana, hata nilikuwa nataka kuacha kuongea. Aliniambia baada ya President Ruto ni wewe ndio mtu mzuri sana. Sasa hapa amesema amewaachia hapo tu, tutalete mtu mzuri. Siasa ni ngumu. Your Excellency, siasa ni ngumu, lakini hiyo wacha tu tutajadiliana huko bunge. Your Excellency, nimeshukuru leo kuja kwa sherehe ya mama wetu PS Pareno. Mheshimiwa Rais, vile unajua kama mwanzilishi wa chama chetu cha ODM, wewe mwenyewe uliwacha Madam Pareno kwa ODM, na yeye alikuwa kiongozi wetu wa ODM, alikuwa chairman ya National, chair lady ya National Election Board. Na iko wakati mimi mwenyewe kabla sijapata nguvu ndani ya ODM alinikataza tiketi ya ODM. Tumesameana leo hapa nje, tukasema hiyo maneno imepita, tuwache tuendelee mbele. Hata wewe ndio umeleta maelewano hapo kwa chai. Your Excellency, she was also a member of the Yala kupitia ODM. Amekuwa nominated senator katika chama chetu ya ODM na sasa ni PS katika serikali yako. Your Excellency, she was very, very close to Baba also. She was very powerful around Baba. Her word was final. Ukivurutana na yeye kwa Baba atakushinda. Angalau hata kama mimi nilikuwa mtu ya mkono, saa nyingine alikuwa ananyorosha mimi. So Your Excellency, tumekuja vile askofu amesema, utakaponitendea nitaandaa sherehe ya kushukuru wewe. Sasa tumekuja kwa hiyo sherehe leo ili tushukuru Mungu na tushukuru pia wewe na Baba kwa kuona yeye anaweza fanya hiyo kazi. But Your Excellency, I want to take this opportunity to demystify propaganda na uongo ambayo inaendelea katika chama yangu ya ODM. Na unajua baada ya Baba sisi ndio ODM. Wengine wanasema mimi ni fulani ama sisi ndio fulani. Sisi tunasema sisi ndio ODM. Sisi ndio tumebaki kama baada ya Baba kwa ODM. Your Excellency, kuna propaganda wengine wanaeneza ati wale watu wametoka kwa ODM na wameingia kwa serikali yako, wameingia kwa hiari yao, hawakuletwa na Baba, wameingia kivyao. Nilisikia senior counsel anaitwa Orengo akiongea juzi palingine huko kwetu ati hao wameingia kivyao. Your Excellency, wale uliingiza kwa serikali yako kupitia chama chetu cha ODM, minister mmoja yao akiwa hapa anaitwa Opiyo Wandayi, Your Excellency, alikuwa minority leader. Baada ya kutoka kwa hiyo ofisi ndio mimi nikaingia. Joho alikuwa deputy party leader wetu. Oparanya alikuwa deputy party leader wetu. Mbadi, Minister of Finance, alikuwa chairman wa chama kwa miaka 10. Mulikaa chini na Baba mkaelewana, mtengeneze serikali inaitwa broad based. Na wewe vile unajua Baba na umefanya na yeye na mulikuwa pamoja kwa chama ya ODM. Wewe unajua wiko mtu anaweza toka kwa Raila aingie kwa pali pengine bila yeye kukubali, si atakumaliza hapa duniani? Hiyo uongo tuache. Wakati sasa mumeenda, na mimi nilikuwa mtu ya mkono ya Baba. Iko mambo mingi mimi najua, lakini sitaki kuongea, nitaongea siku moja. Wakati sasa mumeamua, mumetengeneza 10 point agenda, Na mkasema ya kwamba tunataka kufanya kitu inaitwa inclusivity. Ukakaa chini na baba ukaambia yeye alete PSS 10. Then baadaye mkaona hiyo haitoshi kwa sababu wale watu mnataka kuleta ni wengi kutoka makabila na counties tofauti tofauti, mkafanya ikuwe 14. Mimi nilikuwa hapo tu. Na mkaleta kutoka Kajiado, kutoka Samburu, kutoka Siaya, yule mtu amechukuliwa Siaya hata hako hapa nimemwona. Kutoka Migori, kutoka Garissa, Wajir, Kilifi, huko. In the spirit of the implementation of the 10-point agenda, ukapanua serikali yako ili tukue na inclusivity, watu wakuje pamoja. Sasa mtu anataka kuniambia ati 10-point agenda bado haijafanywa na Pareno ni PS. Tena ukaenda mbele mkasema ya kwamba ODM imelia ya kutosha. Mumelia mambo ya justice, mumelia juu ya human right, mumelia mambo ya constitutionalism ambayo iko ndani ya hiyo 10-point agenda. Ukasema wacha nifanye PS ya ODM ndio akuwe in charge ya human right, constitutionalism na justice. Ukaweka Pareno kwa hiyo ofisi. Hiyo sio implementation ya 10-point agenda? Kama sisi wenyewe ndio tumepewa kazi ya constitutionalism, human right and justice. Umekaa hapa ndio kuja kusherekea, unataka rais afanye nini zaidi ya hiyo? Ya ingine, Your Excellency, ni ya kwamba baada ya kwenda mbele tena unajua ni vile tu baba hatukujua kifo itakuja. Mimi nakwambia kama baba bado angeishi, 60% of this government ingekuwa ODM. Tulikuwa tumefinya watu, tunasukuma watu nje, watu wengine ya UDA sijui nini, lakini president pia analia, hii ni watu yangu, mimi ndio UDA bana, sisi ndio watu we bana. Ni kifo tu, kifo tu. Watu wa ODM ndio wangekuwa kwa hii serikali kabisa, lakini hata saa hii bado tutapambana hapo ndani. Maoni ambayo iko ndani ya ODM ni maoni mbili, maoni tofauti. Kuna wale wanasema tuko katika serikali ya broad based, tutengeneze mazungumzo ili tunegotiate ndani ya broad based, tutengeneze serikali ya 2027 tukiwa na President William Ruto. Na kuna ile maoni ya pili wanasema tutoke kwa serikali tuende kwa opposition ndio turudi kwa serikali. Hiyo ni barabara ya kwenda Mashuru, hiyo ambayo imeharibika. Ati sasa unaniambia tutoke kwa serikali tuende kwa opposition kwanza, tuende tukunywe chai na wakina Wamunyoro na wengine, then tukunywe chai huko turudi tena. Sasa nani amekuambia nafasi yako itakaa tu namna hii? Hiyo ndio maoni tofauti. Sisi tuko katika maoni ya kusema tukae kwa serikali ya broad based, tu negotiate na UDA, tupate vio vyetu, tujenge nchi ya Kenya. Sasa kwa kumalizia, inclusivity imefanyika katika nchi yetu. What is even bigger ambayo imefanyika katika nchi yetu under President William Ruto ni economic inclusivity. Kwa sababu kila pahali hapa Kenya saa hii, vile mimi natoka Migori, mimi serikali ambayo ilifanya kazi, kwa sababu tumekaa kwa opposition ya kutosha, serikali ilifanya kazi huko ya mwisho ilikuwa serikali ya ukoloni. Hatujaona serikali ya Jomo Kenyatta, hatujaona ya Uhuru, hatujaona ya Kibaki, kwa sababu hata county commissioner ofisi anakaa huko Migori ni ile koloni aliwachia yeye, hakuna ofisi alijengewa mpya, hakuna kitu ilifanyika huko. Saa hii kuna masoko zinajengwa, kuna barabara inajengwa, kuna hospitali inajengwa, ndio tumeona serikali. Sasa mtu anasema tuende kwa Munyoro. Mimi huko kwa Munyoro sijui barabara ni wapi, lakini watu wa ODM hawezi kwenda hiyo njia. Sasa Your Excellency, under the framework now of ODM, under the framework of the broad based, tutahakikisha ya kwamba tumeleta watu wetu pamoja. Lakini nataka kusema hivi kama kiongozi ya ODM, ya kwamba ODM kama chama, you know there are only two national parties I see in Kenya, ODM and UDA. But ODM itasimamisha viongozi kutoka MCA mpaka deputy president. President ndio bado tunazungumza kwa sababu baba alikufa na alituacha kwa President William Ruto. Sasa hapo hapo sijapata mtu ya kusimama bado. Hii watu wanarukaruka ndani ya town, hakuna pale unaweza enda, atashinda hawa asubuhi na mapema. Tutasimamisha kila pahali. Najua rafiki yangu Kato anasimama hapa, nilikuwa na yeye na mkutano mbili.
Nimekuwa na yeye, nilikuwa na yeye na mkutano ngapi? Nilikuwa na shauri yeye, ingia ODM, sasa tuko broad based, hakuna haja wewe kukaa tu kwa UDA. Hata UDA ni chama yetu, wacha tutaona vile tutapangana hapo. Tumekubaliana, lakini sasa tutahakikisha ya kwamba serikali ya broad based na vyama ambayo ziko ndani ya broad based tutahakikisha ya kwamba ndio wametengeneza serikali ya 2027. Kwa kumalizia, Your Excellency, kwa sababu mimi ni kiongozi ya bunge, tumekaa mkutano juzi bunge na tumeona mambo ambayo serikali yako ililete bunge. Imelete mambo ambaye bill ambaye nafikiri tutamalizia kufikia tarehe 10, 12 March, ambaye inaitwa National Infrastructure Fund Bill. Hiyo ni kitu ajabu sana. Hiyo mambo yanafanyika kwa very few African countries. Nimefanya uchunguzi South Africa, Nigeria, zingine ni huko bara Uropa na Amerika. Hiyo ni fikra ambayo imeletwa na rais mwenyewe ya kwamba anataka kutengeneza fund ambaye sasa mali na pesa na rasilimali ya nchi ikipatikana inawekwa kwa hiyo fund, na itahakikisha ya kwamba imefanya vitu kubwa kubwa kama hizi mabarabara kubwa kubwa, airport kubwa na dams ambaye zitalete food security. Ni fund ambaye wale wenzetu wa zamani hawajawahi fikiria. Your Excellency, I want to congratulate you, and Parliament is very happy with you by bringing that bill, and we are going to pass it because that is the future of our country. That is what is going to help our country. Sasa ile mali, ile shares zimeuzwa ya Safaricom, zile shares ambazo zimeuzwa ya Kenya Pipeline, yote hiyo pesa yote itawekwa kwa hiyo fund, bunge ikipitisha hiyo bill. Unajua ni kama umeuza ng'ombe yako kama Masai, badala ya kukula uende ukae naye huko town ukule naye hiyo pesa yako, unaweka hiyo pesa kwa bakuli, kwa kichungu ambaye itakuja kusaidia watu ya sahi na wazazi wale our future children. Your Excellency, that is one thing that you'll be remembered for in this country. That is one thing nobody has thought of, and that is the game changer, and that is what is going to make our country become first world. When you said you are going to Singapore, we were thought you were joking. Even us, we were going to Canaan. Sasa tumesema tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Hapo ndio tunapitia. Kwa sababu for sure, with that kind of infrastructure, I can tell you this country will change forever and ever. I can tell you this country will look like Singapore because hizo pesa zamani zilikuwa zinatumika, zinakuliwa ama zinalipwa madeni, zilikuwa zinalipwa mshahara, zilikuwa zinafanyiwa na vitu ndogo ndogo. Saa hii hiyo pesa itatumika kulete infrastructure ambayo itakuja kugeuza nchi kuwe kali. Your Excellency, because next weekend pia utakuwa Siaya, huko nitaongea zaidi. Wacha nialike senator wangu wa Migori. A very short man. Mtu ya microphone lazima arudishe chini kidogo. Akuja wasalimia dakika moja. Nani hiyo? Wewe kuja kwanza. Yes. Okay. Wamesema 1 minute kila mmoja kwa sababu ya time. Karibu senator. Na nimesikia kuna senator pia Hazena. Karibu mheshimiwa.
Kajiado enda supa. Enda supa pookin. Your Excellency and all other excellencies here, all leaders and all protocol observed. Mimi nimekuja hapa kwa heshima ya Mama Judith Pareno. Nilijua Judith Pareno kama bado ningali mchanga, kama niko kwa university 2013, I think wakati huo ndio alikuwa anafanya kama mwenyekiti wa National Election Board ya ODM. Na nilikuwa nakuja hapa sana na baba, na nimeona kama alikuwa mtu committed. Hii kupatiwa hii kazi ya PS hakupatiwa tu kwa sababu ya hii broad based, but kwa sababu pia alikuwa mtu ambaye committed katika chama. Kwa hivyo nimekuja hapa kukusupport mama yangu, Mama Pareno, And to congratulate you as well as to say thank you to Baba Raila Amolo Odinga na President wetu President Ruto for seeing your potential, for seeing your capacity to take our country forward. Ya pili, ningependa kusema kwamba nikiwa hapa Kajiado, I feel at home, kwa sababu pahali pote ambapo nimeenda na Baba Raila Amolo Odinga, hakuna pahali tulikuwa tunakaribishwa kama nyumbani kama hapa Kajiado. Kwa hivyo nataka kuwaomba kwamba ingawa baba ametuacha, baba ametuacha kama tuko katika virengo viwili. Moja ni broad-based government ambayo nataka kuwasihi kama wana Kajiado, msitoke katika hiyo broad-based government, support it because Baba saw the vision of where the country must go when we are united. Ya pili na ya mwisho, ametuacha kwa roho yake, kwa ile ndoto yake, kwa ile institution ambayo alitengeneza ambayo ni ODM. Na najua hapa Kajiado ni ngome ya ODM kwa sababu tuko katika broad based, na waomba kwamba tukae hapo ODM na tuende mbele. Nashukuru na nikirudi kule Migori, naomba kwamba nipeleke salamu zenyu Migori, na pia nyinyi mpokee salamu za kutoka kwa watu wa Migori. Asanteni sana.
Senator, karibu.
Thank you. Your Excellency, the President, Your Excellency, the Governor, all protocol observed, wananchi kwa ujumla, hamjambo. Enda supa Lmaasai, irara supati anapar, mairorokinoto je yaroroki Sambur, amu kaatereutua ashe oleng. Nimefika hapa leo kwanza kabisa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya dada yangu Senator Mheshimiwa PS Judith Pareno, msichana wa baba kama mimi, na ninashukuru pia rais wetu na pia nashukuru baba wetu kwa kummentor. Mnajua baba alimpea nomination kwa community ambayo sana sana ijachukulia kwa umakini uongozi wa kina mama. Meneja kake teneme apa ina nomination mikiata do PS tana meneja na mara kirinyoki Nkai nashe nikirinyoki baba nashe naa kajoki sii ntae Ilmaasai lang le Kajiado embung'a ena tito ang, embung'a tentoki pookin nayieu, enchoo ngolon amu keiroshi dei ilo kasi eishooki kasi le sheria. Nikitii taata nkata naa etii ake iltung'anak owueni aing'unyung'unya ayieu neitarruo enkop ang, Kenya ang, tenkaraki meyiolo meni olarrabal. Mee nejia? Naa meata vile nikijing yiok Ilmaasai mbata oltung'ani lo ukabila ake ereuta ninye. Naa kore olosho lenye ninche ilkumok oowata nyoo nkulupuok olmaasai teneme dede. Amaa nkulupuok olmaasai ng'ae newuenita? Mara ilo tung'ani ojo koon Wamunyoro? Naaku kipuo yiok aajing ilapurroni loonkulupuok tenkaraki nyoo? Ale ayieni ojing'ita nkwe nkishu mikiyieu nikijing. Tenamara nejia, kaomon ake ntae, eiroroki ntae Sambur, eewuo apa rais nkop ang, neisho yiok dams, neisho yiok irbaribarani, meitoki ete aisho yiok, neisho yiok irkasin, neisho yiok PS, itodua irkijanai loo Sambur ora PS, mee nejia? Aya, neisho yiok Pareno. Neishoo sii yiok nkae mama naji Yamiton Anji natii National Police Service. Neishoo aitoki yiok ntito naji Elmoponi nagol naji Lydia Ntimama natii ofisi e Deputy President. Mee nejia? Naaku kaomon ntae entoboitare Enkai, lakini matijing two term tenkaraki ele oidim larrabal lenkwe nkishu. Maitoduaroto tenkaik. Ashe oleng.
Haya, nataka kumwalika Senator wa Narok, Mheshimiwa Ledama Olekina ambaye
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, President William Arap Ruto, karibu nyumbani. Si hapa ndio nyumbani?
Oyie lele oshi Ledama. Entisipu siiyie. Yeah, idolta Ledama? Nyornyora Ledama? Basi, king'as ashukoki Enkai enashe sapuk oleng. Amu etadamua yiok ore pikitii ene taata naa tenkaraki enkerai ormaasai naisula neeku ninye enekwe ashu enedukuya peegeluni anaa PS tena serkali. Ore oltung'ani likishukoki enashe sapuk oleng naa oltasat apa lemekure eetae aa Raila Amolo Odinga, oloitore enkop President lang William Arap Ruto. Mee ninche? Amaa enashe olewa mee lasima neishori? Basi lasima naa nikincho. Ore taata ore ng'ole paajoki paoshoki Mheshimiwa Pareno esimu naajoki kayieu nailotu alotu abaiki Irmaasai, naing'ua nkolati ainei pookin najo lazima nabau ene. Nitabadilisha kwa Kiswahili, ngoja kidogo. Ore aitashe tene ainining'o ntokitin kumok oleng naagira aimaki, ntokitin kumok oleng naagira aomonu, kake meeta enikinko tenikitum tenemetii indamunot ang ewueji nebo. Ore apa ewueji netung'aikie yiok Raila naa ele payian loji William Arap Ruto. Naa tenikipik indamunot ang pookin ewueji nebo naa ikitum pookin nikiyieu. Ebaiki neetae looponu alej ntae nejoki ntae oyie keshosho ntae ena, nebaiki dii nitumutumu, kake etejo apa ledukuya mee tumoto nagol barata. Naa ina paayieu nasai enkaji e papa o yieyio te pooki wueji nitii, taleenoi orgisoi lenchashur. Tadamu ele payian loewuo aishopoki ntae nkilani. Atoning'o enchirrata oleng, atoning'o Mheshimiwa Peris egira aimaki esiai enkulukuoni. Kake kayieu najoki sii ntae Irmaasai, entapal ena peepeeno nigirara amir enkop. Amu ntae dii loogira ayaki ate ena nyamali. Ashu mee ntae? Oyie amaa dii nimirimiri enkop inyi niponunu aishir aajo woi woi naa ntae loomirita. Mee enikash nibok Enkai peetum kenya abulu? Basi, ayieu naa najoki ntae ena. Atumuta taa apa nanu Ledama ajo ele payian nanu ajing enkoriong. Naewuo apa enakop olapa liong'uan. Ore dii paalo nikiponu aikumurja orpayiani. Kake ore apa entoki nayawua naa entaisere enkoitoi namayiana natodua naa tena serkali e William Arap Ruto. Ore apa paiteru entoki naji empowerment ninye taata esujua ena serkali pookin, ashu mee ninye? Ketu aisho ntae irmong'i, naisho ntae nkishu, iloing'ok, nalotu enewueji ajoki ntae ene taa newang. Ninye taata ajoki Irmaasai pookin toolubot pookin, oyie miwuatuwuata taa ene taake maima maishoo ele payian enchunet. Nikishukoki nyoo? Enashe. Mee nejia? Kayieu sii enadol toonkaik inyi tenaa indipa ina nitudung'o pii aajo ele payian ake. Ilepie taa nkaik. Your Excellency, mimi nimefurahi sana kuja hapa. Wakati nilikuwa hapa mwezi wa 4, tulikuja tukakorofishana kidogo pamoja na semeji yangu Ole Lenku. Wakati mimi nilileta hapa empowerment, lakini nilifurahi sana ya kwamba hiyo empowerment ndio sasa serikali imefuata na hao watu kila siku wanalia empowerment na sisi tunatoka kwenye umaskini. Mheshimiwa Junet amezungumza kitu ambaye ni ya maana sana. Kuna watu watapeli huko wanarukaruka wanasema ati ODM inakatika mara mbili. Wacha niwaambie, ODM inasimama imara. Na sisi kama ODM hatuendi kuketi na UDA kama subordinates, tunakuja kama equal partners, ndio tuweze kutengeneza serikali ambaye itakuja 2027. Sisi tutahakikisha ya kwamba hakuna miaka ingine tutakaa nje ya serikali, tuko ndani ya serikali. Na ndio basi sisi tumesema tunaunga Mheshimiwa William Ruto mkono ili tuweze kwenda. Na wengi wanauliza ni kwa nini. Na mimi nataka kuwajibu tu. Ile jambo ambayo Junet amezungumzia hapa about infrastructure bill ambayo inakuwa propose Let me demystify it further for you. Mheshimiwa Peris hapa amesimama, Mheshimiwa Pareno amesimama hapa, na waheshimiwa wote including my brother kutoka Marekani ambaye ni MP wenyu hapa, akasema tutengenezee barabara. Hiyo infrastructure fund saa hizi ile maono ambaye president ako naye ni kuhakikisha kwamba ametengeneza 2500 highways kilometer road na kutengeneza 28,000 rural roads. Bila hiyo pesa mtapata hiyo barabara? Sisi tumekuwa ni watu ambaye our minds have been colonized, ambaye tunaomba tu huko nje. Sasa kiongozi akikuja aseme hapana, wacha tu tap into credit, into private equity ya Kenya tuweze kuinua. Unasikia wengine huko wanasema oh, ati oh, hii kitu ni mbaya. It is not. It is being independent and fully defining what independent is all about. Narok County huko sisi tumepewa airport, international airport. Rocho Junior, ngoja kidogo. International airport. Sisi Narok huko tumepewa 98 kilometers of SGR. SGR railway 98 kilometers. Sisi huko Narok tumepewa highways, tarmac roads. Alafu kuja uniambia ati niende nikafuata watu wengine ambaye hata hawezi kusimama kusema wametengeneza barabara ya kwenda kwa mazao. I will never do that. I am focused, na hiyo ndio nakuja kuwaomba nyinyi. Tushikane vizuri so that kwa hii miaka 10 after that ndio tutasema we will weigh, tuseme President William Ruto alifanya nini na ile nguvu ambayo tulimpatia. Your Excellency, sometimes I feel so sorry for you. Kila mahali unaenda nipe, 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 lakini ni wachache watarudi kusema asanti. Mimi nasema asanti. Asanti zangu za dhati kwa sababu umekumbuka hawa Maasai. Tarehe 6 mwezi wa 3 mimi nitakusanya Masai zaidi ya 20,000 Narok, tuweze kuweka direction mzima mzuri ya kuhakikisha ya kwamba watu wote wa Masai wote, na naomba mahali muko, hakuna kuangalia nyuma. Hapa ndio sisi tuko na hapa ndio tutabaki. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa nataka kualika waziri wa Kiswahili na Energy, inaitwa nini? Kawi. Waziri wa Kawi na mambo ya stima na kila kitu, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi. Aje wasalimie, then ita governor. Eh? You introduce the PSS, then call the governor.
Yes. Your Excellency, mine will be very brief. Your Excellency, before I say anything, allow me to introduce the colleagues of Madam Judy Pareno who are here with us. And these are principal secretaries, starting, of course, with the Deputy Head of Public Service, Mr. Amos Gadesha. Mahali huko, hebu simama tu uonekane. Na tunaye Katibu Mkuu wa Medical Services, Dr. Ouma Oluga, na Katibu Mkuu wa Tourism, Bwana John Ololtua, Principal Secretary for Irrigation, Bwana Ephantus Kimotho, Principal Secretary wa Public Service, Madam Jenny Mbunya, Principal Secretary wa Special Programs, Bwana Kello Harsama, Principal Secretary wa Devolution, Bwana Michael Lenasalon, na mwisho wa mwisho ni Principal Secretary wa National Planning, Bwana Boniface Makokha. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nichukue fursa hii kumpongeza dada yetu Judy Pareno. Mheshimiwa Rais, mimi nilifanya pamoja na Madam Judy kwa miaka mingi sana katika chama cha ODM. And I want to confirm that Judy was a dependable ally of Baba. And Baba had utmost confidence in her. Mheshimiwa Rais, You have got an officer who you can rely on. From how I have worked with him and how I know her. Mheshimiwa Rais, as I conclude, if there is one thing among many others that Your Excellency you will be remembered for, is your deliberate action, your policy to develop every part of this country. Mheshimiwa Rais, kwa hakika kuna sehemu nyingi sana katika hii nchi ya Kenya kama Kajiado ambayo imebaki nyuma kimaendeleo kwa miaka mingi sana, na hii serikali yako ndiyo imeamua kwamba mambo ya maendeleo yatekelezwe katika kila pembe ya nchi, na tunakushukuru sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais, umetusaidia kama wizara na umetupatia pesa kupitia Bunge la Taifa karibu shilingi 1.6 billion katika hii kaunti ya Kajiado kuunganisha stima kwa households karibu 10,000. Mimi na hakika hiyo pesa itatuwezesha kupeleka stima kwa wananchi wengi sana, kwa sababu watu wengi katika hii kaunti bado wako katika giza. Na Mheshimiwa Rais, through your policy of all inclusive development, this Kajiado County, among many other counties, is going to change in terms of development. Allow me, Mheshimiwa Rais, not to go further than that, but to invite the governor, His Excellency the Governor of the great county of Kajiado, Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, aje ahutubu wananchi. Thank you.
Asante sana waziri wetu ndugu Wandayi. Your Excellency, we are very grateful as the family of Kajiado to have you, and we know you have another program ahead. We as the county government will take a very short time so that I invite you to address this gathering. Mheshimiwa Speaker na kikosi chako, naomba tafadhali mkuje kwa haraka. Your Excellency, kwa ruhusa yako tuko na assembly hapa. Our assembly wamekuja kwa wingi. Kuja hapa Speaker. Oyene. Assembly wamekuja wote. Wacha Speaker watambulishe. DK. Wapi huyu DK, our host ambaye ndio deputy speaker na ambaye ndio pia kijana wa UDA. Speaker, introduce kikosi chako.
Basi, Your Excellency, nitaenda tu kuintroduce our members of County Assembly kwa majina. Hapa ndio MCA wa hii area ambaye pia ni Deputy Speaker, anaitwa Daniel Kukan. Naye huyu ni Mheshimiwa Koroine kutoka Mosiro Ward huko mwisho. Huyu ni Mheshimiwa Sholoi Keekonyokie Ward. Naye huyu ni Mheshimiwa wetu Gor kutoka Ololua Ward. Mheshimiwa Angaine kutoka huko Rombo. Tuko na Mheshimiwa Mbusia. Your Excellency, huyu ndio ambaye juzi alikuwa mtoto mgeni kabisa, ndiye alishinda kiti ya ward pale Kajiado Central, MCA mpya kabisa. Makungu, nominated MCA ODM. Tuko na Risanjo ambaye pia anatoka hapa, nominated MCA ODM broad base, anatoka hapo. Tuko na Mheshimiwa Thabita kutoka Kajiado North, nominated MCA UDA. Tuko na majority leader wetu Mheshimiwa Loisa kutoka Dallas. Tuko na Andatai, Mheshimiwa nominated wetu UDA. Tuko na mheshimiwa wetu Joyce Sunte kutoka sehemu hii. Tuko na MCA wetu ambaye pia ni whip, ambaye pia ni MCA wa ya Mheshimiwa Moloma Kenyawa Poka.
Poka Kenyawa.
Asante sana.
Ashe. Asante sana. Makofi kwa spika yetu. Your Excellency, naona sisi county tuko chonjo, tukimbize hii program. Naomba senior officers wa county wasimame, mawaziri wetu, nikimkaribisha naibu gavana akuje mbele aweze kusalimia watu wa Kajiado. Karibu DG, karibu.
Asante sana. Your Excellency, our President, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, our Governor, Honorable Pareno, our host, all protocol observed, ladies and gentlemen, good afternoon.
Good afternoon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Martin Moshisho, naibu wa gavana wa gatuzi la Kajiado, na nichukue fursa hii kusema Mheshimiwa Rais, karibu sana Kajiado. Na tungependa kukupongeza kwa sababu tumeona upendo wako kwa jamii ya Maa katika kaunti yetu ya Kajiado. Tunakushukuru sana kwa sababu ni kwa serikali hii tumeona nyadhifa mingi ikipeanwa kwa jamii yetu ya Kimaasai. Tunakushukuru. Your Excellency, tunakushukuru kwa hatua ambayo umechukua pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga akiwa amepumzika, kwamba mmeamua kuunganisha nchi na sasa tuko na serikali ya broad based.